Siku ya Jumanne Januari 3 mwaka 2023, naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel ameitembelea wilaya ya Ubungo, ambapo haswa ametembelea hapa katika hospitali ya wilaya iliyopo katika eneo la Kimara Baruti kwa ajili ya kutembelea, kuongea na watumishi, lakini pia kuitembelea kwa ujumla wake. Kama unavyotizama anaongea na mwenyeji wake mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Kheri James, lakini pia hapa kuna kamati ya ulinzi na usalama ya halmashauri ya ameni ya wilaya ya Ubungo, lakini pia kuna kamati ya siasa ya wilaya ya Ubungo, pia wajumbe wa kamati ya fedha wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo.
Ndugu yangu, katika wilaya hii yenye mitaa 90, kata 14, majimbo mawili na tarafa 2, ni wilaya yenye population ya watu wengi. Pamoja na changamoto ya wingi wa watu na mzunguko wa shughuli, inatulazimisha kuwa na huduma imara sana za afya katika eneo letu. Tunazo taasisi ambazo kwa uendeshaji wa shughuli zake lazima tuwe na huduma za afya imara sana. Nimekueleza kule ndani ni kwa nini Ubungo inahitaji kuwa na huduma bora za afya. Kwanza, tunazo sekta ambazo zimewekeza taasisi zake hapa. Tukianza na sekta ya elimu. Kwa sekta ya elimu peke yake, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam population yake inajulikana, kiko hapo. Chuo cha usafirishaji kiko hapo. Chuo cha maji kiko hapo. Chuo cha Mtakatifu Joseph kiko hapo. Hivi vyuo tu hawa wanafunzi wanahitaji huduma za uhakika na bora za afya. Lakini hiyo kama haitoshi, tuna Law School of Tanzania iko hapo. Mawakili wote wa Tanzania wanapatikana kutokea Ubungo, na kweli tupigie makofi mengi sana. Maana maelezo haya sasa mzee, unajua naweza nikaongea mwisho nikaomba sadaka. Naomba nikukaribishe uzungumze na wananchi, viongozi pamoja na watumishi wa Ubungo, na tuko tayari kwa ajili ya kusikiliza. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
At least nimekuja Ubungo leo, Mungu nitalala vizuri na hakika. Kuna sehemu ambayo nikiamshwa nikaambiwa kuko salama hakuko salama, nitasema jimbo la Ubungo liko salama, CCM iko salama. Sina wasiwasi. Yaani leo nimekuja nikiwa na uhakika kuna watu wanaojitambua na wanaelewa. Lakini naomba niseme hili kwa niaba ya watumishi wenzangu. Amenifurahisha DMO, mpigieni DMO makofi. Sehemu nyingi nikienda DMO, DMO hawaelewi, inabidi niwaeleweshe, lakini huyu alipopiga tu speech yake nikamuona anaelewa, nikamuona anaelewa na anaelewa moja, kazi yake, yuko kwa nini, kwa nini anafanya anachokifanya, lakini anaelewa ametumwa na nani. Hiyo ndio kubwa, anaelewa ametumwa na nani, unajua. Lakini anayelala na mgonjwa masaa 24 ndio anayejua mapigo ya hawa watu. Naomba na mimi leo, mimi ni balozi wa manesi, niambia haki ya Mungu, na mimi nitakuwa balozi wa manesi. Unaelewa? Kwa balozi wa manesi kuanzia mpaka sasa, DMO na kuomba tuwajengee manesi, tujenge manesi, maabara na kila kada, mpaka yule mfagizi tumjengee heshima yake, kila mtumishi. Na ndio maana nimesema tunaanza tujenge mfumo wa kuhakikisha kila mmoja anajisikia vizuri. Kwa mfano ule wa masijala ni muhimu sana, maana yake si kuna faili zetu ziko huku. Inawezekana mimi natumia dawa fulani za mambo ya akili, si ndio? Lakini usipomuendeleza ile na kumpa heshima yake, ndio unakuta mimi naongea huko, anasema yule waziri tunaye faili lake, huyu ni anatumia dawa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kote nilipoenda lengo langu nilikuwa kule tunazungumzia ubora wa huduma za afya, na kote nilipoenda nikaanza nimesema wangapi wanamuunga Rais Samia Suluhu Hassan kwenye azima yake ya kuboresha huduma za afya nchini Tanzania. Wangapi wanamuunga rais wetu? Ubungo mnamuunga. Watumishi mbona hamnyoshi?